Yohana 3 na ule mstari wa 16.
Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Inapozungumza kuupenda ulimwengu, haimaanishi ulimwengu Mungu alipenda majani au alipenda miti au alipenda haya mahindi. Ulimwengu ambao Mungu aliupenda mpaka anamtoa mwana wa pekee akafe pale msalabani, maana Mungu alipenda roho ya mwanadamu. Alipenda mwanadamu asipotee katika dhambi. Na Biblia inasema kumpenda kwake akajitoa kwamba huyu mwanadamu akimwamini Yesu awe na uzima wa milele. Jioni leo Yesu ameleta uzima mahali hapa. Ukikaa na Yesu anatengeneza uzima kwenye maisha yako. Alipenda ulimwengu akampenda mwanadamu. Maana aliona mwanadamu anakaa kwenye magonjwa, mwanadamu anakaa kwenye shida, mwanadamu anakaa kwenye laana, akaamua kujitoa pale msalabani ili aikomboe roho ya mwanadamu. Kwa Mungu anahitaji roho yako. Hiyo ndio tumeishia jana leo. Amekupenda mwanadamu, uweze kumgeukia awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Biblia inasema uliko moja tu. Biblia inasema mwaminie atakuwa na uzima. Waliomwamini Yesu wako na uzima. Mwamini Yesu upate uzima. Mwamini Yesu upate uzima. Anasema amwaminie yuko na uzima. Amwaminie yuko na afya. Tuliomwamini Yesu, Mungu ametujaza afya. Fiti, tuko vizuri. Tuliomwamini Yesu, hatuyumbishwi na wachawi, hatuyumbishwi na waganga. Tuko na Yesu mwanaume aliyekubali kufa pale msalabani kwa ajili ya roho yako kwa mwanadamu. Anasema acha nichome mikuki, anasema acha nitemee mate. Nataka mwanadamu asipotee, mwanadamu awe hai. Kifo cha Yesu ni kukomboa roho ya mwanadamu, ni kukomboa roho yako mwanadamu. Geuka kwa Yesu. Jibu ni moja tu. Yesu hahitaji kuku mweupe, wala hahitaji kuku wa buluu miguuni, wala hahitaji kuku mweusi. Maana ukienda kwingine wanakwambia ili tatizo lako liishe, katafute kuku mweusi. Bahati mbaya hujawahi kula kuku hata siku moja. Nagonga mboga za majani kila siku, imekuwa kama nyama. Lakini li jamaa limekaa kule kwenye kijumba kibovu, linakwambia niletee kuku mweusi, alafu aliyepanda hewani unaenda kutafuta kuku mweusi tu, unakwenda kutafuta kuku mweusi Sumbawanga ili ukampeleke mganga, anakupa hayo mateso, unatumia nauli ili aweze kukupata. Lakini mwanaume Yesu anasema anahitaji roho yako uweze kumgeukia, uweze kukubali. Hana masharti ya aina yoyote. Anachohitaji ni roho yako, anachohitaji ni kumkubali, anachohitaji ni kutoka na mhubiri Yesu aliyegeuza walioshindikana, aliyegeuza mabosa, aliyegeuza majambazi, aliyegeuza waganga. Amsema jina leo, kufa msalabani, bali mateso, bali kuonewa. Mwanadamu utambee, mwanadamu tembee. Tuliona Yesu tunatembea, tunatamba, tunakwenda mwendo wa maringo, hatuende kwa kinyonga, maana mwanaume yuko ndani yetu, anadunda ndani yetu.
Yesu hahitaji chochote. Nafarijika. Biblia inasema mwanamke mmoja aliyeteseka miaka nyingi, damu zimemtoka miaka mingi, hata ndugu zake wamemkataa, wametumia mali zote kumtibu, imeshindikana.
Ndio.
Wamekwenda kwa kina chuma ulete, imeshindikana.